Ndio.
Yeah.
Labda una neno lolote la kuwatia moyo, kwa sababu wapo wanaofikiria labda kuna kutokana na changamoto wanaweza kufikiria labda tukate mpira, tukate tamaa. Labda wewe bila shaka umeshawahi kupitia vitu kama vile ambavyo kama kuwatia moyo hivi.
Safari yangu yani tuseme katika sisi wachezaji wa mpira kila mmoja na safari yake, na safari ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi ninachoomba dogo zangu wasikate tamaa. Hizo changamoto zinazotokea ni kawaida katika maisha, na kila mmoja katika sisi wachezaji changamoto tumepitia na tukuweza kufunga, tukuweza kukata tamaa, lakini kuna watu ambao waliweza kutusupport mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo na wao mimi naomba wasikate tamaa, waendelee kupambana. Ipo siku Mungu atawajalia watafikia hapa na zaidi ya hapa nilipofikia mimi.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia sasa, mnaenda kucheza michezo ya kimataifa kwa maana hapa nyumbani mshapata pointi 3 kule ugenini. Kitu gani ambacho nyinyi kama wachezaji mmejiambia, lakini wana Simba unawaambia nini?
Cha kwanza mimi naomba wana Simba waweze kuendelea kutupa support. Sisi tunajua, tunatambua kwamba tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo kwetu sisi tunapambana kila siku. Tunafanya mazoezi kwa nguvu, tunafuata yale maagizo ambayo mwalimu anatuelekeza ili tuhakikishe tunaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo naomba wana Simba, kwa Watanzania wote waendelee kutupa support. Sisi ndo wachezaji wao, hii ndo timu yao. Kwa hiyo waendelee kutupa support. Mimi na imani kwamba tuna support yao, sisi tutaweza kufanikisha lengo letu.
Bwana Nyoni, mimi kwanza nimependa leo kuona combination yako wewe na Jonas Gerard Mkude.
Yeah.
Tunaomba uniambie ni kwa kiasi gani leo hii leo combination yako ama umeionaje combination yako wewe na Jonas Mkude hii leo?
Sisi wote wachezaji, na tunapokutana ndani ya uwanja tunapewa maelekezo ya kucheza. Kwa hiyo sisi tunafuata maelekezo ya walimu wetu wanaotuelekeza tucheze. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kucheza. Kwa hiyo kama kuna combination fulani imeonekana ambayo nzuri, kwa hiyo tunashukuru Mungu, lakini kikubwa tumefuata maelekezo ya mwalimu ambaye ametupa.
Wanasema labda pengine kulingana na aina ya kikosi ambacho kilikuwepo leo, wachezaji wengi wengine majeruhi, wengine pengine wamekaa bench muda mrefu na leo wameanza wamefanya vizuri kwenye mechi ya leo. Unadhani kwa mechi zinazofuata dhidi ya Vipers wachezaji hawa walopona wataongeza kasi gani kwenye kikosi chenu?
Uzuri wake timu yetu na kikosi kikubwa kipana. Kwa hiyo mimi na imani kwa ingizo jipya ambao wachezaji wengi ambao walikuwa kwenye injury na wameweza kurudia, na imani kikosi chetu kitazidi kuimarika. Na kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba isitokee tena injury katikati hapa, ili tuweze kuwa na muunganiko mzuri na tuweze kufanya vizuri katika mechi zetu hizo zinazokuja.
Bwana, mchezaji namba 14 ambaye ameingia kipindi cha pili, ambaye tunaweza kusema ni mechi yake nyingine hii ambayo hajapata muda mrefu kucheza, ni usajili mpya wa klabu ya Simba. Unamuonaje? Unamtazamaje kama mdogo wako?
Yule mdogo wangu anakuja vizuri, lakini kikubwa naomba wana Simba waweze kumpa time, yani waweze kumpa muda. Wampe muda, mimi na imani ana makubwa zaidi, ataweza kuisaidia sana Simba huko mbeleni. Kwa hiyo naomba waweze kumpa support ili aweze kuendelea kufanya vizuri. Naam.
Shukrani sana.